Sasa alipokuja, sijui kama shetani anakuja kumwingia yule dada ambao ni dada yake na mdogo wangu yule.
Mm.
Akasema pikipiki zako toa hapa, kwani nimezipaki hapo nyuma karibu na majiko, pikipiki tatu.
Mm.
Nikazisukuma zile pikipiki nikazipeleka kwenye hadi, na pale kwenye hadi pikipiki moja ni shilingi 3,000, shilingi 1,000 kila siku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pikipiki tatu kwa kila siku ni elfu ngapi?
Tatu.
3,000. Basi lile duka nilikuwa nimewekamo mbinti. Basi lakini nikaendelea ya kuteketeza familia zao na ukoo kwa sababu ya utajiri. Kwa hiyo hiyo ndama ilianzishwa Jumamosi. Hiyo ndama ilipotengenezwa, Musa anakuja, hawajajua taratibu ya ibada ni lini. Wao walikuwa wameshaanza na ibada hiyo, ikawa mtafaruku, zile mbao zikapasuka, Musa akalia, ikawa sereka kubwa. Mungu akamuita arudi kule mlimani, ndipo akachonga mbao mbili tena. Lakini ile ibada ikawa ikazidi kutisha ile ya Jumamosi. Akapewa mbao akaziweka kwenye sanduku la agano. Kwa hiyo yani hiyo ilikuwa imeshakuwa hasira mbele ya nani? Ya Mungu. Sanduku la agano limeua watu wengi. Wafilisti wanakuja wanapiga, wanaua, wanabeba. Na hao wanaenda wanapiga, wanaua, wanabeba. Sanduku la agano likawa sanduku la agano ambalo lilikuwa limeandika amri 10 za Mungu na sheria za Mungu. Ndio maana dunia hii watu walioitumia amri 10 ya Mungu ni wachache mno. Mtu anaweza akawa naabudu, lakini ukamwambia niambie amri 10 za Mungu, hazipo. Kama ndugu zetu wa Sabato anakuambia kwamba, anasema kwamba Mungu katika amri 10 za Mungu aliyekosa hii moja, yani aliyekosa moja amekosa zote. Wanagangania pale siku ya Sabato, ambayo wala hata siku ya Sabato hiyo wala Mungu haijui. Hii ni siku ya ndama ya shetani, ya sanamu ile iliyotengenezwa ndama iliyowahi.
Aya, kwa mfano swali hapo. Mungu aliposema tuikumbuke siku ya Sabato, alimaanisha nini?
Hapo bado ilikuwa katika kwenye mbao, ilikuwa haijasomwa hapa, hajafika Musa. Kwa hiyo ilikuwa ni amri ya 4. Ilikuwa ni amri kabisa. Lakini shetani akala timing ya kuanza ibada yake mwenyewe. Na hiyo ibada ndiyo iliyoendelea, ndiyo ikawa na kifua kutawala. Lakini huku ni chukizo la nani? La Mungu. Na anaona kabisa. Maana hapo wanasema kwamba atakayekosa moja zote atakuwa amekoswa.
Ndio.
Sasa anapokuja pale siku ile ya Jumamosi,
Eh.
ambao katika amri 10 za Mungu
Mm.
ukija kutazama kwenye maandiko unasema katika ujinga huu ni wa nini na upotevu huu ni wa nini?
Mm. Mm. Mm.
Hii ni siku ambao wanasema kwamba iliyo halali ni siku ya Jumamosi,
Yeah.
ambao ndiyo amri ya 4.
Mm.
Lakini ukirudi katika kwenye amri ya 7, amri ya 6,
Mm. Mm.
usiue,
Mm.
wao ilikuwa ni desturi ya maandalio ya nini? Ya Sabato, mpaka wafunguliwe mtu auawe. Akishauawa wakamtundika pale msalabani, ambao ni mwizi aliye gerezani, ndio anaenda kuandaa nini? Sabato.
Hata Yesu aliuawa siku ya maandalio ya nini?
Mm.
Ambayo ni Ijumaa. Lakini katika amri hiyo ya sita
Mm.
anasema kwamba usiue.
Mhm.
Lakini huku kuona kwamba ujanja wa shetani anavyonyima watu raha ili wasipate kumpokea Roho Mtakatifu,
Mm. Mm.
wanajua kugangania ile siku
Mm.
ya Jumamosi.
Okay.
Lakini katika mauaji yaliyofanyika haya hawana habari ya kuyafuatilia.
Mm. Kwa mfano hapo akitokea mtu sasa hivi anauliza kwa mfano Msabato, atokee tu Msabato anataka kukuhoji juu ya hiyo pointi ambayo umeizungumza. Umesema kwamba Wasabato wa kipindi kile walikuwa wanaua, si ndio? Akiuliza, akitaka kujua hii taarifa imeandikwa kwenye Biblia au sehemu gani, anajuaje?
Yaani hizi ni maandiko yako hapa.
Sawa. Ehe, wapi labda vifungu gani ili anaweza ili labda asome na yeye aone.
Yaani kuanzia
Mm.
Mathayo 27 inatamka vizuri.
Mm. Mm.
Yaani kwamba ilikuwa ndio ikiwa ni desturi yake.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ilikuwa ni desturi yake.
Mm.
Kwa sababu Pilato alikuwa akiwafungulia.
Mm. Mhm.
Ilikuwa ni desturi yake ya kuwafungulia mfungwa mmoja.
Mm. Mm.
Wakimaliza kumuua, kumtundika pale msalabani, ndo wanaenda kuandaa nini?
Mm.
Sabato. Na ukija kuangalia ushahidi wa Yesu, Yesu anauawa Ijumaa, ambayo ni siku ya maandalio.
Mm. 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 Sawa.
Na Yesu ukija kumwangalia
Mm.
alikuwa katika kwenye vitu viwili.
Sawa.
Upande huku ni Mungu, upande huku ni mwanadamu.
Mm. Mhm.
Mnaweza kukaa mkadiskasi. Ndio maana upande huku alikubali kulipa kodi kwa Kaisari.
Kama mtu vile. Mm.
Kwa sababu mwanadamu aliye hapa duniani anatakiwa kulipa nini?
Kodi.
Kodi na ushuru, kila kitu.
Mm. Sheria za duniani hazitii.
Ni lazima uitii kwa sababu ni mapato ya nchi.
Mm. Mm.
Unapokataa kulipa kodi unasababisha nchi ife, kose maendeleo.
Kosa maendeleo.
Ndio maana Yesu alikuwa katika vitu hivi viwili.
Mm. Kwa hiyo hapo hapo kabla hujaendelea, kama kuna Mkristo ambaye anasema ameokoka katika roho na kweli, alafu anakwepa kulipa kodi, huyo ni tatizo, anafanya dhambi.
Anafanya dhambi.
Ni hapo sawa.
Anafanya dhambi.
Mm.
Na hiyo sadaka ya Yesu unaiona kabisa inatoka kabisa katika kwenye utawala wa giza.
Mm.
Katika utawala wa nuru, haitoki katika kwenye utawala wa giza.
Mm. Mm.
Maana hiyo kodi ililetwa na samaki,
Sawa.
akailipa pale katika kwenye nchi ya Kapernaumu.
Mm. Sawa.
Unaona sasa?
Mm. Hivi naomba niulize kitu. Kuna tofauti kati ya makosa na dhambi au ni kitu kimoja?
Yaani makosa na dhambi ni kitu hiki.
Ni kitu kimoja, haina tofauti eh?
Ila dhambi ni mama ambayo inazaa makosa mengi.
Mm. Okay. Sawa. Ehe, ulikuwa unaendelea hapo unatafuta andiko kwa nani? Unazungumzia hapo, endelea hata kidogo namaanisha. Mm.
Yani anasema kwa hapa,
Mm.
yani hapa katika historia yake na ya Yesu wakati ya mauaji inakuletea picha yote kianzia hapa 27, Mathayo 27.
Mm. Sawa. Haya, na pale Pilato alikuwa anatoa mfungo mmoja kwa ajili ya kumuua.
Ya kumtundika.
Ina maana wao walikuwa wanasimamia sheria vipi? Zile ambazo zilisema kwamba mwizi auawe, sijui mzinzi nini, walikuwa wanasimamia hizo au nini?
Yaani hizo zote ndizo walizokuwa wanasimamia hizo. Kwa sababu wao
Mm.
walikuwa wakichambua katika kwenye maandiko ya Musa Wanayafanya kwamba hizo sheria walizipewa na nani?
Mm. Mm.
Na Musa. Kumbe yakawa ni mapokeo yao wenyewe ya wazee kwa kukataa amri 10 za nani? Kwa sababu hawakuziona, bali wao waliletewa sheria za shetani kwa kukubali kutengeneza ile ndama.
Okay.
Kwa hiyo mama yetu hao alipokula lile tunda, dunia yote tukazikwa.
Sawa.
Musa alipokuja na ambao zile sheria ile haikupita, iliyopita ilipita ya shetani ya kutengeneza ndama. Mpaka sasa hivi naona sanamu ndio inayofanyaje? Ndio inaitawala. Na ukimwambia mtu hawezi kuamini. Na anapenda mpaka kupiga na mawe.
Okay, sawa. Swali langu lingine. Katika amri 10 ambazo Mungu amesema tuishi nazo, Wasabato wao wanashikilia, wanafanya zote, lakini wanashikilia ile ya nne ndo wanasema kwa vyovyote vile dunia nzima inatakiwa wawe Wasabato. Kwa sababu katika amri ile ya nne Mungu kasema tuikumbuke nini? Tuikumbuke Sabato. Kwa hiyo wao ndo wameshika pale.
Ndio.
Kwa sisi labda wengine, make mimi sio Msabato na wewe sio Msabato.
Ndio.
Umeelewa eh? Mungu aliposema tuikumbuke siku ya Sabato, ikiwa kama ni amri yake ambayo hajaifuta, anamaanisha tufanye nini?
Ndio, yaani kuikumbuka ile siku ya Sabato ni siku ya kuabudu.
Okay.
Kumwabudu nani? Mungu. Siku hiyo unatakiwa usifanye kazi yoyote. Unatakiwa kukusanyika wewe na familia yako kwenda kumwabudu Mungu. Lakini hiyo siku wao waliiletea sheria zilio nyingi ambazo sio sheria za nani? Za Mungu, ambayo ni sheria za ile ndama shetani, ile sanamu.
Za Mungu. Aha. Aha.
Walileta sheria ya kwamba hautakiwi kula chakula. Wakati huku Mungu anasema kwamba yani kesho yani ile wakati ile sheria yake anasema kwamba Jumamosi ndio waokote chakula, alafu hicho chakula wakiweke ambacho watakuja kula mpaka kesho. Hao walipokuja wakasema kwamba tukikuta mtu yoyote ambaye anakula siku ya Sabato mpaka apigwe auawe, na ndivyo ilivyokuwa, wanapiga wanaua. Kwa ile ndema kazi yake huyo shetani, kazi yake ni mauaji ya kuua watu, ana mchezo.
Okay.
Kwa wao wakaenda na sheria ya ndama ile. Zile mbao hazikufunguliwa katika kwenye sanduku ambao Musa alizifungia mule. Ndio maana walikuwa wanacheza na lile sanduku, hawajui kilichomo mule. Lakini ni zile sheria na amri ambazo Mungu alikutana naye Musa katika kwenye mlima wa Sinai.
Sawa.
Na ule mlima wa Sinai ulitikisika sana na ishara nyingi ilionekana, lakini kitu cha Mungu akikufanya kazi,
Sawa.
na leo hii akifanyi kazi. Mtu anapompeleka katika kwenye amri ya Mungu na sheria za Kristo, anaruka sana, kusimama ni vikali. Ndio maana unaona sisi tumeteseka sana. Kama mimi hapa nimeteseka sana. Hapa sijafika kwenye shuhuda zenyewe za utumishi, bado sijafika. Hapa sijaenda mimi kuongea na shetani ana kwa ana. Hapa sijafika popote. Unaona? Hey. Kuwa na shuhuda ya kujua kwamba hii taratibu ya Mungu inaendaje. Kwa sababu Mungu aliniona mimi nina ujasiri. Kwa hiyo aliniona mimi, aliniandaa, yeye anajua jinsi alivyoniandaa. Na watu wasije wakakudanganya. Mungu kama hajakupeleka kukujulisha kila kitu, huwezi kuwa mtu, kuwa shahidi wa Mungu.
Kweli.
Mpaka kwanza akupeleke huku, akutoe huku, akupeleke huku, ujue kwamba utakapokuja kusimama kutumika kisiwepo kitu chochote cha kukudanganya.
Yote wewe unavijua.
Ndio maana mimi siyumbi.
Amina.
Siyumbi. Unaona? Kwa hiyo yani yeye shetani wao wakapenda mafundisho ya shetani, wakaacha mafundisho ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu ile ndema waliichinjia, waliitolea sadaka. Kama walitolea sadaka ilinena.
Na sadaka ya mbuzi, kama unatoka hapa kwenda kwa mganga, unapochinja kuku akakutuma kuku, ukaona wameichinja, ujue umechinja mtoto wako au umechinja mama yako au umechinja ndugu yako. Kizazi na kizazi wataendelea kudaiwa,
Mm.
kwa sababu yale akishakuwekea yale majini
Mm.
ndio unakuwa ufalme wako,
Mhm.
yatashughulika kwa kazi zako zote, lakini damu ya shetani lazima ichukuliwe. Kwa unapokuja kumtetea, anaangalia sura, anafanyaje? Wakati maandiko yameandikwa, anakataa mazima mzima, anadanganywa ndani ya moyo wake kwamba yeye ni mtakatifu, yuko tayari kwenda mbinguni. Jameni, mbingu sio kitu cha kawaida.
Mm.
Yesu anasema hivi,
Mm.
atakayeshinda nitamfanya kuwa nguzo, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Huwezi kushinda bila kuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu,
Amen.
na huwezi kushinda bila kuwa na mfungo ukawa na maombi. Huwezi kushinda bila kuwa shahidi wa Kristo ukashuhudia Injili. Kwa hiyo ndipo wenzetu wanapopotea sana pale. Hapo ulipouliza lile swali, lile swali linakuja kwamba katika amri ya 4 ile aliyokuwa ameiweka kwenye ile nani, kwenye hiyo mbao, ilipokuja kufunguliwa kile kitabu, vile vitabu kipindi cha Mfalme Suleiman vilivyofunguliwa, lile sanduku la agano ambalo lilikuwa limepandishwa katika kwenye hekalu la Musa lilokuwa amelitengeneza, zile tangia hapo ulishawahi kusikia sanduku la agano?
Eh. Mm. Mm. Hamna.
Sililishia hapa, lakini ilishindikana.
Mm.
Akabidi yeye Masihi mwenyewe anatakiwa ashuke
Mm.
aje kuandaa ibada ya Mungu, maana ibada iliyopo yote ni ya shetani.
Mm.
Na ukisoma katika kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9
Mm.
inakuonesha vizuri. Hapo nikifikaga hapo ninasema basi mwache shetani, mwache.
Mm. Mm.
Kama unasoma Biblia unaikunja kunja, unakataa yale maneno, unakuwa unategemea kwamba usaidiwe na nini?
Mm. Mhm.
Yesu unayemkunja kunja, je, hauna uhakika kwamba hatakuja?
Mhm.
Maana wewe Yesu unamkunja kunja, unamweka pembeni, unakataa maneno yake yote, unaandaa yako kwa kiburi, unaanza kuwafundisha watu na kuwapoteza moja kwa moja, ili uje kufaidika na nini?
Mm. Mm.
Hivi hiyo ndama ina uwezo wa kuja kupeleka mtu mbinguni?
Mhm.
Ndio naona hali iliyopo.
Mm.
Dunia imekosa nguvu.
Ndio.
Tungekuwa na nguvu kali sana ya Roho Mtakatifu, tungepokea nguvu, hata wanaokimbia kwenye mafuta wasingekuwa wanahangaika.
Yeah. Mm.
Ni kwa sababu watu ile kweli haipo.
Mm.
Kabla hatujasoma
Ndio.
hapa Danieli 9, tutaenda Yohana. Yohana Mtakatifu sura ya 3.
Yohana Mtakatifu.
Sura ya 3 mstari wa 16.
Yohana Mtakatifu
Sura ya 16.
sura ya 16
Mstari wa sura ya 3 mstari wa 16.
mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, Aha, naendelea.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndiyo, ndiyo, Aha, naendelea.
Mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Ndiyo, amina, Ndiyo,
Niendelee. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru.
ndiyo, Hapa hapo mtu anamkuta anahubiri pale, amesimama anashangilia, anajisikia vizuri, hawezi kukaa akajiuliza.
Ndio.
Mimi hapa ni tangia miaka niliyoteseka sana kwenye injili ya Mungu. Tutaenda kwenye shuhuda, tutasikiliza zilio kweli. Hao walio wengine ambao wako kule walioona, waliokuwepo, yote hayo yanatendeka, wataona kwamba ni kweli. Wale ambao hawakuwepo, ambao hawajayaona yaliyotendeka kwa Mungu, watakao kuwa na imani ile roho ya Mungu wataamini nayo yasema.
Amen.
Lakini wale walio na imani ya giza hawataamini, bali watabaki kuleta tena mchanga na matope kumwaga kwenye chakula cha Mungu. Lakini ole wao, kwa sababu wao ulimwengu ulikataa nuru ukapenda giza. Mimi ninapokuambia jinsi nilivyoteseka, nikakosa mpaka kiatu cha kuvaa, nikakosa mpaka shati. Kwenye utumishi wa Mungu mpaka suruali lilikatika hapa, sina hata nguo ya ndani. Wakati niko katika kwenye ulimwengu wa giza, nilikuwa sijakutana na mateso. Mateso nilikuja kuyakutana nayo ili kusudi dhahabu ikija kuwa safi mpaka ipite kwenye nini? Kwenye moto.
Kwenye moto.
Lakini ulikuwa ni moto mkubwa sana. Nikisema hivyo ni kwa sababu kufika hatua hii mpaka hata wewe kuja, usingekuja kipindi mimi nilichokuwa nacho. Hata kama wangekuwekea kwamba wakupe mabenki yote ya dunia upate nafasi, ilikuwa ni speed speed. Mimi najua kwamba tumeachania wapi shetani wakati yuko ananiweka katika kwenye vipimo, ni wapi ambayo tumeenda kuachania mpaka kufika hatua hii.
Ndio.
Ilikuwa ni chapa ni kuchapa. Sasa kuja kuangalia wewe unalipuka tu, hauna hata na mfungo hata wa siku 7 kavu, hujui. Watu tumetinga mifungo ambao ukisema mtu hawezi kuamini. Yaani kunywa maji tu angalau unakunywa kwanza karibu kijiko kimoja tu maji tunaanza kushuka kwenye utumbo taratibu. Halafu unakuja tu unalipuka, mara ndo utajiri, mara ndo kujenga makanisa ya samani. Kweli wewe shetani unamjua haumjui? Na hapa tumemsubiria wamtoe kwenye minyororo tuje tuangalie. Maana Yesu anasema hapa Mathayo 21. Hey. Anasema kwamba siku hizo zisingefupishwa mtu yeyote asingeokoka, ambako shetani anatoka kwenye mnyororo. Lakini siku hizo zitafupishwa kwa ajili ya wateule. Yaani hapo Yesu anakuja kama mwizi. Itakuwa ni heka heka. Sijui wanaendaje. Yaani nikiwa nawaangalia, nikiangalia wenzangu hao wamegangania sanamu, nikiangalia wenzangu hao wamekatalia kabisa moja kwa moja, wamekataa Yesu, hawataki ubatizo. Ukija kuambia wanasema sijui ubatizo walionao sijui nini na nini. Mara wakija kukunja kunja humo kwenye vilimi vyao wanasema kwamba Muhammad sijui. Sasa unajiuliza, Muhammad amekufa kama babu yako, amekufa kama baba yako. Angekuwa na nguvu angekufa. Muhammad amezidiwa na Elia aliyepaa kwenda mbinguni na magari. Huwezi kujiuliza akili ukajichange kabisa kwamba nafanya vitu gani hivi.
Nimemkataa aliyetoka kwenye kaburi mzima mzima, na maandiko yapo na ushahidi upo.
Mm.
Aliyepigwa kwa ukatili mkubwa akauawa kwa hasira kali sana ya shetani.
Mm.
Ninamkataa huyo, kesho niokolewe na nani?
Mm.
Je, Muhammad atafufuliwa na nani?
Mm.
Huwezi kutumia hapo angalau hata kama ona akili za kinachotumia kwa shetani ushabiki, ndugu yangu.
Ushabiki. Mm.
Yani ushabiki, ushabiki. Ndio maana Mungu akasema katika kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wake, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa watu wenye mzaha, bali sheria ya Mungu ndiyo mpendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
Mm.
Huyu atakuwa mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzapo matunda yake kwa majira yake. Mimi ninazaa matunda kila ukicha, watu wanapona kila ukicha, japokuwa asinipe kitu chochote, ninajua kwamba mioyo yao, kwa sababu kuna roho mbili zimo ndani mwao, na roho inayosikilizwa ni ya nani? Ya shetani, ili anizofishe mimi nisipate kula na kunywa, niteseke.
Mm.
Lakini nasema nitateseka, lakini sitateseka zaidi. Mimi ninajua kwamba nikimaliza kazi hii taji nitavikwa tu,
Amina.
na yule mtu ninayemtangazia habari njema ya ufalme atakayechezea siku ile atajuta, atajuta, atalia na kusaza meno. Kwa hiyo watu wakadanganywa na utawala wa shetani wa kuwalipulia vifedha,
Mm.
akasahau uzima wa milele, wakajitenga na uzima wa milele. Ndio maana watu wakakataa nuru, wakapenda giza.
Giza.
Lakini hapa hapo kwa Yesu sio kwamba eti hakuna fedha.
Mm.
Kwa Yesu sio kwamba hakuna fedha. Fedha zipo
Nyingi tu.
nyingi sana.
Mm.
Tutafika huko kwenye ushuhuda.
Sawa.
Kwa hiyo hapa tunaporudi Danieli pale unaposoma vizuri, unakuja kusoma hapo Danieli kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9, hata tukianzia, yani hata tukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 kwanza tupate ni nini Danieli alifanya nini, kama akufanya kazi kubwa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Tukitoka hapo tunaweza
Mm.
tukaanza hata mstari wa 20. Tukianzia
Ni Danieli. Danieli ngapi?
Danieli sura ya 9
Mm.
kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mstari wa kwanza.
Mpaka wa 3.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu, nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70.
Ndiyo.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Amen.
Amen.
Kutokusoma vitabu ni hasara kubwa sana.
Mm.
Danieli kusoma vitabu vya manabii ndio vilimkumbusha kwamba kumbe kuna miaka inakuja ambao anaweza kutokea mtu wa kuokoa dunia hii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo lilikuwemo ndani ya moyo wa Mungu. Kwa ajili ya watu wa dunia wameshatengua ile amri ya Mungu na sheria ya Mungu, wameshafuata giza.
Mm.
Kwa hiyo yani Daniel kusoma akatambua pale katika kwenye unabii wa Yeremia. Alipovisoma vikamtishia kwamba aona kwamba kuna mapinduzi makubwa ya kuja kupindua hiyo sabato yanakuja. Sabato ya uongo, sabato ya ndama. Akaona yanakuja mapinduzi hayo. Alipoona hivyo aliamua yeye mwenyewe kurarua nguo zake, akavaa magunia, akajipaka majivu, akaingia kwenye mifungo ya kuanza kumulilia Mungu. Twende mstari wa 20.
Hiyo hiyo 9. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, Alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Sawa.
Akaniagiza, akaongea nami, akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana.
Ndiyo.
Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7. Katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki. Naam, katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwako, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Ndiyo. Amina. Kwa hiyo naona Danieli anaenda kulia kwa ajili ya dhambi zake alizozikuta, ujinga waliofanya wana wa Israeli kwa kuisimamisha ndama. Akaona kwamba kumbe ibada ya Mungu ijawahi kutokea, bali ibada inayofanyika hapa duniani ni ya shetani. Alipogundua kusoma kile kitabu alielewa sana. Aliamua kumuomba Mungu kwa ajili ya dhambi yake na kwa ajili ya dhambi za watu walionao wakina Shadraka na kwa ajili ya dhambi za wana wa Israeli, nyumba ya Yakobo, ina maana ndio sisi. Kwa hiyo aliamua kuomba sana. Wakati anaomba maombi yake yakapata kibali mbele ya Mungu. Mungu ndo akamtumia malaika Gabrieli aje ampashe habari zote, asiumie. Danieli hapewe kujua kwamba kinachokuja kutokea ni nini na kinachoendelea ni nini. Katika majuma 7